Sawa, kweli nyinyi mmejipata Yanga. Ila sasa maneno yamekuwa mengi sana mpaka mpaka wana sawa, mpo vizuri lakini sasa mnaboa.
Ah, Yanga hapo vizuri. Mabwana.
Sisi misimu minne tumeongoza ligi. Tumechukua vikombe misimu minne.
Kwa hiyo
Tulikuwa ndio tunaekaeka lakini sio kama nyinyi. Yaani nyinyi nafikia sasa hata mchezaji akiondoka kwenu akienda timu nyingine mnabifu naye. Yaani kama saizi Faisal anaishi kwa shida kinyama.
Yaani wewe usichokijua Yanga ni kubwa kuliko mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo mchezaji yote anayekuja pale Yanga ndio inamfanya awe mkubwa. Sio, unanielewa?
Sawa, sawa.
Yaani sio kama eti Faisal, yule Faisal ulikuwa unamuona mkubwa kwa sababu alikuwa kwenye timu kubwa. Sasa hivi ana nini?
Hiyo inafahamika lakini yeye hiki kifua hiki usikichukulie masiala, ndio ukapime.
Nikapimeni.
Yaani unatakiwa tu ukapime utumie hata dawa sababu
Dawa natumia, si natafuna tangawizi. Mimi simeambiwa nitafune tangawizi.
tangawizi nayo nasikia ni nzuri kwenye kifua.
Umesikia sasa? Yaani mtu anapokuja pale Yanga lazima yeye mwenyewe ajiheshimu. Umeona Pacome huko alipotoka kote alikuwa ni mtu wa kawaida, ila alivyofika kwenye timu kubwa na juhudi alizokuwa anazifanya yeye mwenyewe kaonekana nani mkubwa.
Ndio. Mkubwa.
Umeelewa?
Alafu hata ukiachana hivyo Pacome mchezaji mkubwa. Hata huko alikotoka ilikuwa tu vizuri, lakini pale kinachomtesa ni umri kutokana na hawezi kudumu sana, ila uwezo mkubwa nao. Unasikia? Kifua kisha fikia level hiyo unakoa, yani hapa naumia. Yaani usababisha hapa mchubuko, sawa? Yaani hata ukila tonge hivi utakuwa unaumia. Bora utumie dawa za hospitali, yani kwamba hata zile za kunywa zile sio kama hizi tangawizi. Tangawizi ndiyo dawa ya kifua, nasikia asali, lakini yani zinachelewesha kidogo.
Mimi nipo sawa. Yaani wewe anko hujui mimi nipo sawa.
Sawa, naelewa. Lakini sasa unavoko
Mimi nipo sawa anko. Kwani wewe mimi mwili wangu nakuhusu nini? Mimi niko sawa. Wewe tuendelee na mambo mengine bwana.
sisi ni marafiki. Kwa hiyo kama marafiki lazima tupeane ushauri. Ndio maana nakwambia hivyo kwa sababu mimi sipendi kuona hii hali ya muda wote una.
Ah, wewe labda ulikuwa unataka mimi nifanyaje kwa mfano?
Sitaki chochote. Mimi nataka tu unakuombea uzima upone kwa sababu unavyozidi kukoa hivi.
Sawa, nitapona.
Sawa. Umeona bwana? Kwa hiyo hata kwa mfano kama wale wakina nani, wakina ni Aideni na mwenzie Ngomo. Nishawahi kuambia kwamba mchezaji wenu mkubwa pale ni nani, Aziz Ki. Kabla hata hajaanza kuperform vizuri.
Azizi.
Wao kabisa hamna Aziz Ki, sio mchezaji, sio nini.
Azizi jembe.
Haya. Sasa hivi Aziz Ki unamfananisha nani Yanga nzima?
Kama kachukua kiatu.
Umesikia ndugu yangu? Kuna muda tunavyopiga stori za furaha, lakini kuna muda mwingine tuelekezane vitu vya ukweli. Sawa? Unajua hakuna kitu kikubwa kama marafiki.
Ndio.
Marafiki ni zaidi ya ndugu.
Ndio.
Na ndio maana kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuongea na mimi na ukawa free, na mimi nikawa free kwako kuongea chochote ninachojisikia, iwe habari za mademu, iwe habari za ajabu ajabu zozote zile. Lakini ndugu yangu wa damu nisiweze kuongea naye vitu kama hivyo, sio? Hapo unapojua kwamba jinsi gani urafiki ni kitu kikubwa.
Kikubwa, ndio.
Sawa? Yes. Na ndio maana mtu anayejua maana nzuri ya urafiki hawezi kumzingua rafiki yake hata siku moja.
Ndio, wewe kwa utata huo.
Sawa? Na lazima amwelekeze ukweli rafiki yake.
Usnitch.
Kwa sababu urafiki ndo maisha. Yaani hakuna kitu kigumu kama rafiki wa kweli. Ndugu unaweza ukampata tu.
Mimi hilo nalielewa anko.
Yes. Ndugu unaweza ukampata tu kwa sababu ndugu mnaweza nani
Wewe unafikiri mimi sijui faida ya rafiki na ndugu? Ndugu hawasaidiani. Wewe angalia marafiki tunavyosaidiana.
Na ukiachana kusaidiana, ndugu kumpata ni rahisi, ila kumpata rafiki ni kazi kwa sababu ndugu kumpata si mama anaweza mzazi anaweza akazaa watoto mapacha mapacha mkawa ndugu, si ndio?
Ndugu si unamkuta tu umezaliwa naye.
Akazaa watoto sita mkawa ndugu. Lakini sasa umeona eh? Pole pole.
Kwanza.
Lakini ndugu
Mimi niko sawa, sio kama naumwa.
lakini rafiki kumpata ni kazi.
Ngumu.
Na unaweza kumpata rafiki akawa snitch. Lakini sasa mimi hapa, mimi ni rafiki yako kabisa, yani wa damu.
Najua.
Unavoteseka wewe na mimi nateseka. Sawa?
Mimi nateseka.
Yaani vile ambavyo unakuona mazingira yako kwamba hayakai sawa au jala, basi na mimi najisikia vibaya pia.
Ndio.
Si ndio? Je, tatizo ulilokuwa nalo yani haliwezi kupona kwa tangawizi. Kwa sababu kama likipona kwa tangawizi, wewe tatizo unalo zaidi hata ya wiki mbili, wiki tatu.
Wewe unatakaje kwani anko? Wewe unatakaje?
Sasa na hiyo kikohozi chochote kile kinachodumu zaidi ya wiki 2, wiki 3 hadi mwezi.
Wewe unataka kusemaje?
Hiyo ni dalili mojawapo ya TB.
Dalili gani anko? Usiongee vitu vya ajabu.
Na dalili ya ugonjwa wa TB, yani asikwambie hata sio mimi naongea hivyo, hata wataalamu wanasema
Dalili gani? Kwa hiyo mimi naumwa TB. Mtaalamu yupi bwana? Nimekwambia mimi nipo kawaida, wewe huoni kabisa mimi nakula tangawizi hapa.
tangawizi ndiyo dawa, lakini sio dawa ambayo kama unavyojua, yani inaweza sawa dawa ya asili, lakini kama kukutibu ingekwisha kukutibu, lakini sasa hivi Jose inaonekana hii wewe una tatizo kubwa.
Hii dawa ya asili. Wewe bwana unataka kunichanganya bwana. Mimi sina tatizo, hebu nielewe. Mimi na tatizo gani? Mimi na tatizo gani? Wewe unavyoniona mimi hapa siwezi kutembea. Mimi siwezi kutembea.
Alafu mkuu,
Ondoka.
umesikia? Yaani hiyo sawa, inaweza ikawa dalili mojawapo ya TB. Na TB pia
Babu, si tulikuwa tunaongelea mambo mengine bwana, lazima ongelee ugonjwa wangu babu.
na TB unajua ukishamwona
Nani ana TB? Mimi sina TB babu.
na sio kwamba unaweza ukawa na TB, ila unaweza ukawa hata na vinyemelezi. Kwa hiyo sasa hizi vijana wengi wanafanya sana vitu, umesikia?
Anko. Anko, tuheshimiane bwana, tuheshimiane bwana.
Ngoja. Ngoja. Wewe ni rafiki yangu, mimi siwezi kukubaliana na wewe ukateseka.
Sasa tuongee mambo mengine.
Sawa, lakini kwa mambo mengine wewe ungetakiwa upime kwanza hata damu kubwa. Sawa, wewe unatakiwa upime hata damu kubwa.
Acha hayo mambo.
Sikia Jay.
Katika sehemu ambayo unanikosea niyo. Mimi nipime damu kubwa ili iweje?
Jay, unakohoa sana alafu kikohozi hakiponi kila siku.
Hiki cha kawaida anko.
Sio cha kawaida ndugu yangu, nisikia. Yaani wewe unatakiwa upime damu kubwa kabisa, ucheki malazi makubwa. Alafu tu ndio nakwambia hizi tangawizi utatafuna kila siku
Mimi nakwambia hichi kikohozi cha kawaida anko, mbona unakuwa unataka kunivuruga bwana?
Kama kingekuwa cha kawaida tangawizi ingisha tibu. Lakini kwa sababu sio cha kawaida ndio maana unazidi
Acha bwana mambo ya ajabu bwana. Mimi napima damu kubwa ili iweje? Kama saa kweli nimepima damu kubwa afu ili iweje sasa? Matokeo nataka yaweje?
Sasa si unachunguza afya yako?
Wewe usiende kupima kitu ambacho dawa hakuna. Alafu mimi nipo kawaida, mimi nipo nomo, hiki kikohozi tu kimetokea. Vumbi, mimi si nilipita juzi hapo kwa watoto hao wanacheza cheza mpira hapo uwanjani, nilikuwa naangalia mechi pale. Sodo ile. Vumbi hili vumbi yanko limekaa hapa vumbi.
Kwani sisi hatupitage pale? Mbona hatuwi kama wewe?
We vipi bwana? Wewe unasemaje mimi nipime damu kubwa?
Ngoja nikwambie. Je, ngoja.
Mimi naumwa kikohozi nikapime damu kubwa ili iweje? Mbona hujaniambia nitumie dawa nyingine?
Yaani unavyoenda kupima ndo unakuja kujua kwamba nitumie dawa gani sahihi sasa, kwa sababu unaweza kwenda kupima, sio kwamba unaumwa au una HIV. Sijazungumza huko.
Na
Sijazungumza huko, ila nimesema hivi kwamba unaweza ukacheki ndo ukaanza kupata ufumbuzi zaidi kwamba nini tatizo na ndo ukachagua dawa.
mimi siumwi sasa unavyosema wewe, mimi siumwi hivyo.
Haumwi ndio, hata mimi najua kabisa kwamba wewe haumwi hivyo, lakini kucheki, yani unaenda kucheki kwa sababu kama ungekuwa unajua
Hichi kifua ni cheki nini hichi kifua cha kawaida mimi najijua, afu mimi mwenzio sijaanza kuumwa sasa hivi. Mimi tangu udogoni naumwa kidogo kifua wiki mbili napona. Mimi najijua na nilikuwa napona na tangawizi tu bwana.
hamna. Mimi na wewe tuna ushikaji wa miaka hata imepita sasa miaka ya kutosha tu, lakini sijawahi kukuona ukiwa na hali kama hii. Alafu sasa hivi hata yani hata sasa hivi hata kubadilika unabadilika.
Nabadilika nini?
Wewe sio mwembamba hivyo. Wewe sio sasa umeona sasa hivi unavaa viswali vidogo vidogo.
Mimi mwembamba?
Yaani wewe kuna vitu fulani ambao yani sio kwamba wewe mimi nakuheshimu sio.
Anko wewe bwana, anko bwana, tuheshimiane, haki ya Mungu. Basa huko nenda mwenyewe. Huko nenda mwenyewe. Mimi naona kama mambo yashakushinda sasa.
Tuelewana tuendelee. Lakini si mbona mimi sikutengi? Yaani hata kama unaumwa, mimi siwezi kukutenga. Umeona?
Nani anaumwa sasa na unitenge ili weje babu?
Si unaumwa kifua?
Mimi naumwa kifua, afu kifua cha kawaida. Sio unakuwa unaongea nimeanza kukonda, nimekonda na nini?
Sawa. Kupungua kidogo umepungua. Tuseme huku,
Nani kapungua? Wewe unaniona mimi nimepungua hapa?
niseme ukweli mpenzi wangu.
Kwa hiyo nataka kusema mimi nimeathirika au vipi?
Mimi sijasema
Ndio unavyotaka kusema mimi nimeathirika mimi?
wewe unakohoa. Wewe unakohoa. Wewe hujaathirika.
Mimi nakohoa kawaida tu.
Wewe hujaathirika. Ila sema tu
Wewe vipi bwana, naambia mimi maneno kama hayo anko bwana?
tuka
Muangalie mtu kwanza. Hivi kweli mtu mtu afu wewe anko, mimi niende nikapime damu kubwa ili iweje sasa?
umesikia hapo?
Mtu ambaye unasema akapime damu kubwa, anaweza kuwa kama mimi hivi? Anaweza kuwa kama mimi hivi? Wewe unaona msuli huu? Mimi niko fiti babu.
Alafu mbona yale matatizo hata mtu mwingine ana kitambi hivi, unaweza kukuta mtu ana mwili mkubwa kama nanga vile, lakini akawa amewaka. Kwa hiyo haya mambo sio kwamba hayahusiani kabisa na mwili. Mimi nimesema hata upunguaji wako umekata tu body kimtindo, lakini sio kwamba eti labda eti ndio umewaka. Mimi sijazungumzia masuala wewe kwamba umeani una matatizo yote.
Elewa kwamba mimi naumwa kifua cha kawaida. Elewa kwanza hicho kitu.
Sawa, lakini sawa.
Kifua cha kawaida. Sawa.
Najua.
Sawa.
Lakini sasa mimi ninachotaka ni kwamba tu unaenda kucheki damu, unaangalia kama iko clean.
Wewe bwana fanya mambo yako bwana. Wewe fanya mambo yako.
Umesikia je?
Alafu mimi usinichukulie hivyo, nakwambia kabisa mimi mzima. Alafu mimi naumwa kifua cha kawaida tu. Sio unakuja kuniambia vitu vya ajabu ajabu wewe. Wewe unavyoniona mimi naweza nikala na uwasilika mimi. Hivi kweli